Ndio klabu bingwa wanavyochezwa, kila mtu ana pointi 9. Yaani mashindano yanaanza, kila mtu ana pointi 9 za nyumbani. Ukipoteza nyumbani kwako unatakiwa ukazitafute ugenini uzirudishe. Sasa Yanga mfano amepoteza na National au amepoteza na FAR Rabat hapa. Yanga hizi pointi anazifidia kwa nani? Atampindua National? Yaani umpige National nje ndani? Utampindua JS Kabylie nje ndani? Umeona ugumu huo? Kwa kundi la Simba kiuhalisia kundi letu liko kati kwa kati. Sio gumu, sio jepesi. Si umeelewa eh? Sio gumu, sio? Na tunaliona jepesi kutokana na uzoefu wa Simba.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini kundi hili nalo angeingizwa Yanga bado lingekuwa gumu kwake. Kwa sababu Yanga kwanza hawajaweka ile standard ya kucheza na timu namba 1 mpaka namba 4 barani Afrika. Yanga hajawahi kupata matokeo miaka 8 sasa hivi. Ashamfunga nani?
Timu namba 1 mpaka
Mpaka namba 4 au mpaka namba 5, mtoe Simba tu kwa sababu yuko naye hapa Tanzania wanajuana. Kamfunga nani Yanga? Yanga kashakutana na Mamelodi, kashawahi kupata pointi 3 hapa Taifa. Yanga ameshakutana na National hapa. Kashawahi kupata pointi 3 hapa. Misimu 8, wasinukuu vibaya. Najua kwamba Yanga msimu wa 15 kushuka nyuma alimfunga National msimu wa 14 2014 goli anafunga Cannavaro. Si umeelewa? Lakini je, hii misimu 8 hii tunaambua Yanga bora. Alishawahi kumfunga nani? Yaani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 ukimtoa Simba ambaye wanajuana hapa ndani. Kwa sababu mashindano hata huyo Simba kama atakutana naye kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga hawezi kuchomoka. Kwa sababu mashindano ya kimataifa hakuna kuruka ukuta wala kupita milango unayotaka wewe. Lazima upite kwenye gate kuu.
Sawa sawa.
Ndio principle. Usipopita pale ni dola 100,000 fine. Si umeelewa?
Tunazungumzia milioni 200 plus.
Kwa hiyo haruhusu na utafungiwa. Kwa lazima upite gate kubwa. Wale wanaochukua yale haki za matangazo wakupate wewe, wakuone unashukaje, unaingiaje mpaka unaingia vyumbani. Hakuna kugoma kuingia vyumbani. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa kundi la Simba wewe tunaliona la kawaida kwa sababu kutokana na experience ya Simba. Na Simba ameshakutana na timu ngumu nyingi. Simba ameshakaa kundi moja na National mara mbili. Mara moja kaongoza National, mara ya pili kaongoza nani? Simba. Na Simba anafuzu. Si Vita ya moto. Msimu wa 18 19 AS Vita anashika nafasi ya 6 barani Afrika. National ya kwanza, Simba anafuzu, anaambia AS Vita uendi, naenda mimi. Si umeelewa? Msimu unaofuata Simba, AS Vita na nani? Na Mwarabu mmoja. Kwa hiyo ukanda wa unafu tulikaa nao wawili, Jai Saula na National Al Ahly. Lakini tuliwapiga na tukaenda tukamwacha Jai Saula na AS Vita. Msimu uliofuata Simba National, AS Vita na El Merreikh ya Sudan. Hakwenda Simba tena, tukaongoza kundi mbele ya National. Kwa hiyo Simba we have already nini make standard to play with any team barani Afrika.
Sawa sawa.
Simba ukimleta National anagongana naye. Ukimleta sisi status amekuja kutuharibia Benchika. Lakini kabla ya Benchika kusababisha Simba kufungwa nje ndani, sisi na National ilikuwa ngoma suluhu. Tumecheza mechi 8, yeye kashinda 3, sisi tumeshinda 3. Tumesuruhu kwao na wao wamesuruhu kwetu. Kila mtu tulikuwa mzani umebalance. Lakini Benchika ndo alosababisha tupigwe nje ndani. Umeelewa? Na National ndo katuzidi. Lakini tuna uwezo wa kucheza na timu yote barani Afrika. Wydad tumecheza mechi 4, sisi tumeshinda 2 na yeye kashinda 2. Tumemzidi kwa aggregate ya goli 1, sisi tuna magoli 3, yeye ana magoli 2. Umeona Simba hii? Yaani huyo namba 1 na namba 2. Experience na Mamelodi ndio walikuwa wanatukimbia kila mwaka. Sasa mwaka huu Experience ameingia kwenye mtego.
Nimesema ni mkubwa yule JB.
Umeelewa?
Mkubwa yule JB.
Msimu huu kaingia kwenye choo cha kike. Siwadharau kina mama. Kaingia kwenye choo cha kike. Yeye mwanaume kaingia kwenye choo cha kike.
GB 64 mkubwa yule JB. GB 64.
Hivi wewe Wydad wakati anakutana na Simba robo finali alikuwa anashika nafasi ya ngapi unajua? Alikuwa anashika nafasi ya kwanza, ndio bingwa mtetezi.
Yeah.
Tunawafunga 1-0, goli anafunga Junior Tosbareke dakika ya 40 ya 36. Tunakwenda kwao anatufunga goli 1 tena uzembe wa Ali Salim. Baada ya kudaivu na mkono mmoja akadaivu na mikono miwili, akashotlize mwili wake, ndio kasababisha ule mpira usukumie ndani. Lakini ile mechi ilikuwa inaisha bila bila. Simba anakwenda nusu finali.
Mikwaju ya penati tunaenda kutoana na timu namba 1 barani Afrika ambayo ilikuwa ni Wydad Casablanca, Wydad ya moto. Umeelewa? Kwa hiyo standard hiyo sisi tushaiweka, tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote. Ukimfunga namba 1 na namba 2, maana yake wewe una uwezo wa kucheza na namba 3 na namba 4. Mamelodi na Esperance de Tunis walikuwa wanaonga mpaka hela wasikutane na Simba. Msimu huu sasa ameingia cha kike. Na ninakwambia utarudisha hizi maiki. Tunaenda kupoteza ufalme wa Esperance de Tunis. Akifanya mchezo asipocheza na hizi timu mbili, hawa wadogo wadogo wawili, akimwachia mmoja amfunge, maana yake yeye haendi. Na msimu huu tunatoa sare wapi? Tunisia au tunamfunga kule kule, alafu tunakuja kumbamiza nyingi hapa hapa. Yaani tunamwambia kabisa kwamba yeye alikuwa anatukimbia. Sasa msimu huu ameingia cha kike. Na Simba tushacheza misimu, tushacheza mara 7 makundi, tushaingia makundi mara 7. Mara 5 klabu bingwa, mara 2 shirikisho. Hatujawahi kufeli. Simba ashawahi kufeli? Kashawahi kufeli? Yaani ukishapangwa na Simba, timu 4 zile ukishapangwa na Simba. Kwanza nikuchekeshe, kabla draw makundi haijapangwa, si unatangaziwa bwana tarehe 3 tunapanga makundi. Kila timu wenye misahafu, wenye imani za dini ya Kiislamu watashika masahafu, wanaomba wasikutane na Simba. Wenye imani za Kikristo watashika Biblia, wataomba wasikutane na Simba, timu zote. Sasa Mamelodi kafanikiwa kutukimbia, National kafanikiwa kutukimbia. Kazi anayo huyu mwamba, huyu kafeli.
Sawa sawa. Tumalize na hili GB 64. Ahmed Ally ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ya kusema ya kwamba Home Alone, akiweka picha ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika michuano hii ya kimataifa.
Yaani hapa ndo tujue kabisa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa kwetu na mashabiki wa Simba. Hizi mechi hazihitaji hamasa. Umeelewa eh? Tusije tukarudia makosa yale tuliyorudia katika mechi iliyofanya nini iliyokwisha. Si umeelewa eh? Uwanja unatakiwa ujae mapema. Yaani mapema sana. Uwanja unatakiwa ufanye nini? Uwanja ujae. Na msimu huu tunaanzia nyumbani. Tunatakiwa tutoke na pointi ngapi? 3. Tunaenda away na yule nani Stade de Marie, pointi 3, jumla 6. Mechi 4 Simba kafuzu. Kama msimu ule tulianza na AS Vita pointi 3 kwake, tukaja hapa na National pointi 3, tukatoka tukaenda tukachukua pointi 1 na El Merreikh, tukageuza naye tukachukua pointi ngapi? Pointi 3, tukawa na pointi 10. Mechi 4 Simba ameshafuzu. Ndo msimu huu unajirudia tena. Tunaanza na mabwana hapa. Tunachukua pointi zetu 3 na Petro Atletico. Tukitoka hapo tunaenda nani? Stade Marie. Tunachukua pointi 3, 6. Tukirudi hapa tunarudi na Esperance de Tunis.
Kazi kwisha.
Biashara imeisha. Tunachukua pointi 1 kwake, tunachukua hapa tena 3, tunakuwa na pointi 10.
Sawa sawa.
Tumeshafuzu.
Sawa, GB 64 tumalize na hili hapa. Clement Mzize ni majeruhi. Mchezo unaofuata hata kuwepo kwenye mchezo wa kimataifa. Young Africans anakwenda kupata pigo la namna gani katika hili?
Yaani unajua malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Walichomfanyia yule mtoto sasa hivi Yanga kinawahukumu. Hivyo wangekubali kumuuza kipindi kile wakatafuta wachezaji wengine, yangewakuta haya. Na tuliwaambia, mimi nilimwambia mdogo wangu Mzize, mpira ni ajira ya muda mfupi. Usiwape support yao ya kukutuliza hapa. Nenda. Umeelewa? Kilichotokea sasa hivi ameumia, kafanyiwa upasuaji wa goti. Biashara pale ndio imeisha. Na wazungu wana vipimo. Umeelewa? Timu hizi za Kiarabu zina vipimo. Ukishapata injury, ukishakuwa na rekodi tu kwamba ulishafanywa upasuaji kwenye goti, huwa hawakusajili tena. Ina maana Mzize mpira wake utaishia Tanzania. Kwa hiyo ni pigo kwa Yanga na ni pigo kwa mchezaji vile vile. Ila pigo kwa Yanga kwa sababu Yanga Mzize yeye anakula milioni 45 yake. So ametangaza anamlipa milioni 45. Anakula mshahara bure. Kwa hata kaa wiki 10, wiki 10 hizo za wao wametamka mdomoni kwao, lakini upasuaji wa goti huwezi ukapona kwa miezi miwili.
Huenda akakosa pia dabi ya Kariakoo.
Yaani Mzize inawezekana akamalizia mechi za mwisho za msimu, lakini anaweza asicheze mechi hata moja ya klabu bingwa wala za ligi, akacheza mechi za mwishoni mwishoni. Ukishafanyiwa upasuaji wa goti ni shida, ni matatizo.
Kukosekana kwa Baka Lakini pia Clement Mzize, kutokuwa kuna impact yote ndani ya kikosi cha Young Africans.
Impact ni kubwa kwa sababu wachezaji wa Yanga walikuwa ni wanne. Mchezaji wa Yanga sasa hivi ni Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Baka, Dickson Job pamoja na nani? Na Bwana Mzize. Umeelewa? Labda unaweza kumuongeza na Diarra golini. Lakini Diarra naye akikosekana Baka, Diarra anavurugwa kabisa. Yaani katika magolikipa ambaye anaamini mabeki wake, anamwamini sana nani? Baka. Tatizo la Jobu sio mzuri kwenye nini? Aerial ball. Umeelewa? Na ndio iangalie Yanga magoli, hata lile goli walilopata wale watoto hapa wakazulumiwa. Lile goli Jobu ndo aliruka na wale watu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Jobu ni mfupi, hakuna center back mfupi. Ndio maana mwalimu wao anaforce sana kucheza na Mwamnyeto kwa sababu ni mrefu, mzuri kwenye aerial ball. Si umeelewa? Lakini kukosekana kwa Baka, Baka ni mzuri kwenye clearance. Chini mzuri, juu mzuri. Kwa hiyo shida itakuwepo. Shida itakuwepo.
Shukrani sana Jimmy.
Asante sana.